Wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Unasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni?
We, the pain in Kanyari's voice manze inanimaliza pia mimi. But anyway, hebu tumsikize kwanza.
Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda anaenda kuharibika.
Oh, yake I wish Betty Bayo angekuwa tu live. We, hawa watoto wake jamani. Hey!
Lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa.
Hata kuzaa sio shida. Kuzaa sio shida. Shida ni vile wao watoto wanalewa. Gai, mwadhani. But si kutoka kitambo Sky amekuwa tu na simu.
Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea. Mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili.
Uwi. Ama Sky arudishe tu watoto aachane na hizi drama. Tuone kama Kanyari atakuwa anahubiri nini.
Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Unasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika
We, hebu tuone watu wanasema nini. Haki ni mbaya, ni uchungu sana by the way. I'm sure Tash doesn't care what becomes of Sky in future, but Kanyari being the biological father have real pain over his blood. Prophet Kanyari tried to talk mkamtusi. I said it's a matter of time. Kanyari is right. You are right on this, Prophet Kanyari. Nobody can love children better than the parents. Unconditional love comes from the parents unless a few cases. Alafu every time Sky is live TikTok, that man have to appear pretending it's a coincidence. Msijifanye amuonangi. Go to court and fight for your custody of your children. It was so touching and disappointing to see Sky trying to defend herself, yet she still underage. Court will rule in your favor since Tash is not their biological father. It's very risky for your daughter. You should do it immediately before it's too late. Earlier, the better. All the best. Ebu bring us to speed, Prophet. You told us that you bought your kids a house and relocated. You want to mean Tash alihama na wao? If so, still under your promotion. Sasa Sky we, I want to go see how you will take her forcefully hapo we. Patia Gen Z date wa occupy the residence before it is too late. Maybe jamaa anajilelea bibi. Fear men. Fight for your children, Prophet Kanyari. Trust you me, Mr. Biological Father. Those kids will ever live under the words of their mother. Whatever the mother was advising them, they live to obey. Whether you go and buy for them house to another planet or you try now to show how concerned you are to them. My brother, once a kid is raised with a single mother and she gets everything in life, trust you me, no one or nothing can rub the words. Communication nor the guidance they were given by their mother. Wait and you will come to see. Kanyari is making sense. Yaani watu waliona stepdad is better than the only living parent. Which law is this? But I thought Uhuru paid school fees, or it was hot here where it's getting hotter. International schools wako holiday. It's Father's Day talk. Kwanza high slashes at that tender age. Whoa, I can see pain in his eyes.
Kanyari ako right kabisa. I see the pain on his face. Haendelei poa haki. You'll be a grandfather soon. Continue shouting Abi without acting. What have you been waiting for this long? Since the mother died, Tash might have manipulated the kids. You would have acted immediately. For now, it's under the will of the kids to come or not. If you use force, it will backfire badly. First have a bonding access to them, then slowly be nice to them and they will avoid Tash as soon as possible. Those kids need someone close like Shosho or aunt. I mean from Betty's side. It means wanaishi maisha poa, that's why they are comfortable na Tash. Sky doesn't look like a child at all. Tash hata hajachukua watoto. Si walikuwa kwa mansion. I think the kids are the one choosing him. Hakuna mtu amemnyang'anya watoto. He should be trying to bridge the gap. Kwanza Dani could choose Tash over and over again. Those kids have stayed with Tash for a long time. It's quite hard for them to change, to just abandon a guy who has been involved in their day-to-day life. Instead of him making so much, he should be bonding with them. Kanyari, the day you take your kids for goods, I'll come to your church one on these fine days. Sasa shida ni that child will choose him over you. We are also feeling you. I have always wished those kids living with their biological dad. Take your kids before it's too late, where? The pain in his eyes voice, where? You are the father, fight for that chihuahua. Betty Bayo spirit is in this, and I'm sure her wish is for children to be reunited with their biological dad. Tash must be respected and be given an opportunity to that special dad. But Kanyari, with his wickedness, should be given his kids. All the best to Betty Bayo's kids. Is she safe in your hands? Acha pesa but malezi. Anyway, you know and they too know what they want. Oh yeah, will those kids be safe with Akina Marion? Baba Sky, first make your surrounding child friendly. The pain in father's voice. Sema ngwe, we occupy. Mothers should be immortal. Now you are talking. Kanyari, don't forget that you don't raise up your kids. Even if they come into your life, you will disappoint them. But honestly, I feel Kanyari's pain. Kanyari, endea watoto wako. Go for your babies. This I support 100%. That girl is not okay. As a mom of teenage girl, I support you. Mine says I'm overprotective, but I said this when Betty died. Only a father can have the best interest for the kids. Kanyari should take advantage of these kids' age and file for custody if his kids. I know they will throw tantrums, but they will be fine. Tash is just surviving out of the kids' money from social media. I don't understand Kikuyus honestly. Mtoto akae na biological parents as long as he is willing. The stepdad was a bonus parent and never a replacement to their real dad. Niko na strong point, but I have remembered wewe ni prophet. Uzuri ni kwamba Sky matured when she was only 3 years. When the baba was mistreating their mom, alikuwa anaona. Akibadilisha wanawake kama nguo, she was present. So saa hii baba can't manipulate her. Sky alisema when dad come into their life, everything changed and she really appreciated him. Hiyo Miraya kwani ni tasa? Azai? Si nilisikia alitupa watoto wake US. Sasa anataka wako ndio wanakuitisha pesa, wanatumia wote chiwawa, peana watoto wa wenyewe. Stupid man.
You have what it takes to take full control of your kids. Sky is now a teenager, but whichever age she is or how mature she is, she needs a total guideline from you as a father. You will owe no one explanation of how you will treat and discipline her as your daughter. Sasa ukiongea hivi kanisani ndio nini ili happen? Sit down with your family and find a solution. Juu hata wewe mwenyewe hii parenting itakuwa gori. Wewe mwenyewe ndio umesambaza umalaya kwa kanisa yako na Marion Naipei live, wacha hata ya Tash. Kama ulikuwa unataka watoto wako ungeendea nao immediately after burial. Lakini vile ulijua Marion atakutuliza roho, tulia tu na yeye hapo. Usipoongea na watoto wako, she'll be worse than what you see now. Yaani hata mwili anakaa kama mama. What have you been waiting for? I support this Kanyari. Watoto warudi kwa baba yao. Enough is enough. I support you in this. Act and be a man. Now you've given acting like a lady for so long. I support Kanyari. Fight and shape your kids. Uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi, sio chiwawa. I support on this. Go for your children. Enyewe huyo mbaba haendi. Na Betty akikufa alikuwa peke yake. Mbona hakukaa na Betty akiwa mgonjwa? Pain is evident from these eyes. The girl is getting out of hands. Kuongea lakini hujui kufanya vitendo. I support you. Go for your kids. Enyewe you deserve your kids. Ni uchungu. Fisi hajawahi kula mtoto wake, chukua watoto. Sasa nimeamini mtoi anaumia. Funda huku si kotini. Gojea comeback ya your own daughter itakuwa mwecheche. Trust me, it's high time uwachukue hao watoto. He needs to allow the children to live with their biological father. Hata sura inasema haendelei poa. Endea watoto, ukicheza ataolewa na huyo mubaba anamuita daddy. But the law would be on his side as a biological father. Why should taking them even be an issue? I blame you. If you wanted your kids, ungewachukua after their mom's demise. Hii ya kuingia social media kulia ni drama tupu. Wanja Nyarari ulikuwa unaita Shiro Stuart mosquito juu ya kutetea hao watoto, si now? Kuna chemistry haitaweza kuisha between Sky and Tasha akifikisha 20 years itakuwa fire. Tasha ashazoea kelele ya Kanyari, hata waiogopa anything. In case of demise of one parent, the children belongs to the other surviving parent. Take charge. This I support you fully, Kanyari. Siku ile ulikubali watoke na mama yao ndio uliwapoteza. Ng'ang'ana na hali yako sasa, too late. You should not go to court and you have money. We support you, chukua watoto wako. True, Sky anapotea. Go for your kids. Hakuna mwanaume anaweza kukulelea watoto unless mama akue hapo. Wakurusha mawe, rusheni, niko na mjengo wangu. Usinyamaze daddy. Sasa anataka tuwaendee tukuletee ama. Wakenya ni wasaliti from day one. Kanyari alikuwa anataka apewe watoto wake, mukaanguka huku na matusi, is not a caring father. Watoto wawachiwe step father ndio good. Mtu akijaribu kusema it's wrong, Kanyari apewe watoto, mnaanguka na matusi kwa comment yake. Leo hii hata mna support Kanyari. Saa zile mambo inaonekana kugonga mwamba. We! Kama wako na movie time, cuddle time haiwezi kosekana. Ukiuliza Sky atakwambia cuddling with uncle or dad is a work people culture. Maisha tu. Huyo atafanywa mke na huyo Tash. Mtoto mdogo lakini ashajiweka kama Kanyari, take your kids. Hata huyo kijana atafanyiwa vituko tu. Kati ya Tash na Kanyari nani ng'ombe hapa? 'Cause Kanyari anadai watoto ni wake.
Kaa watoto ni wako wanafanya nini kwa Tash? Kanyari wewe umeshindwa bure kabisa. This one I support. Sky is growing up and that man not her biological father. Sasa that how our dad must reason. Sasa that how our dad must reason. Go, go Kanyari, niamshe saa 9 usiku. Jinga wewe, sasa unatuambia tufanye? Kama unalia wewe lia tu politely. Umeshindwa kulea tumbili, tumbili wewe. Tulijua tu leo ndio utakuwa verse. Now you are talking. The pain is too much as a father and a parent. May peace prevail. Yule aliharibika kitambo. Unagoja nini? Ungekuwa unaisha na wao. We, nilisema huyo mtoto ako sawa nikanyamazisha. Sky is the limit. We shall occupy Tash. Sema twende saa hii. I have seen that too. Enda kotini utasaidika hapa social media. Ama ni content. Niko sure Sky akiletwa hapa tutumie ile method ya King Solomon ya kumkatanisha mara mbili dadi. Aende na nusu na baba nusu. Chiwawa atakubali akatanishwe but Kanyari atakataa asikatwe. Guys, tafakarini ya babu. Mwanaume kamili huwa arushi maneno, chukua hatua polepole. Kuongea inamaanisha uko na uoga. We ni uchungu kama mzazi. Ubaya unaongea hivi kwa kanisa tu, ukifika ground unarudisha muting'oi itina. Wewe shughulika na akina Naipei na Kawira. But vile amelelewa huwezi mcontrol. But I do ask myself this one simple question. Tasha ako na hao watoto kama nani? Kanyari, fight for your babies. There's your man. Endea watoto baba, watoto ni wako. You are responsible father. He should get his children no matter what, he is alive. Yes, come on, I support you 100%. It is only the parents who knows the pain or child. Kama mtu hajakuzaa hujui uchungu ya mwana. Huyo chiwawa si akapata watoto wake. Kanyari, watoto ni wako ama ni wa kanisa? Kama unaona ni vibaya si ukae nao. Yes, papa gets your kids oye. Pastor apewe watoto wake, mtu azae anza azae wake, kwani iko nini? Enda uchukue watoto wako. True, mtoto amepaka snack zinakaa mbaya na hizo meno kucha at her age. Eh? Tafuta goons, ambia Kuria he can help you. Now this is a parent. Chukua watoto. Huyo Sky amejionea mengi kwa simu. This thing is disturbing Kanyari for sure. Hata ame lose weight. Hiyo maisha yenu huwa difficult. Hukujua wakienda uliachilia sasa ona. Been asking myself, mtoto hakuagi shule. Watoto wakae na their blood father, period. Na Kanyari anakuanga na nguvu, mbona awalipie nyumba? Kanyari, chukua watoto wako. Talk to Sky first, have a deep conversation. Itana maandamano tutokelezee, kwani hii ni gani? Jeshi ya Kanyari semeni siku. Tash, give Kanyari watoto wake. Pastor, uko na uchungu sana. Kanyari, itisha watoto wako please. Chukua watoto wako, acha maneno mingi. Kweli kabisa pastor. Pole mtumishi, you are in my prayers. Hata huwa nashindwa unagojea nini? Chukua watoto wako haki. Yes, fight for your kids. Lakini huyo mtoto, we. Enda uchukue watoto juu ni damu yako pastor please. Exactly, I feel your pain. Just possess your children. Fight for your kids. Sky amekuwa kaa ATM ya Tash. Chukua watoto wako. Ako na machungu. Huyo mtoto na ye, nimeona ule God Love, ule wa TZ anaulizia eti ule mtoto wa Kanyari ana miaka ngapi? Why can't he use the right channels to get his children back? And have a little respect to the father who stepped up. Akichukua watoto wako. Si tuendee hao watoto by fire by force. Tuandamane kwa gate case baadaye. Why can't you go for your kids, Pang'ang'a mingi ni ya nini? Kanyari, watoto ni wako. Watetee kabisa, mwenye anaweza watetea yuko uhai. So you have the right. Watoto ni wako hata ikue nini. Sasa unapigia nani kelele? Utawezana nao watoto? Sasa unaambia nani na watoto ni wako? Tash alisema ajilelee bibi na aweke na pesa ya mtoto. Kuzaa iko na makosa gani? Ama uachane na wao wawapeleke place anataka. Na si ilisemekana washahamia kwa Kanyari ama ni maneno ya mitandao tu? Must uweke watoto kwa social media na uambie watu kwa kanisa hata wewe unatafuta sifa, at least mama angekuwa hai. Are you telling social media? Go direct to Tash and present your case. Wewe ni mwanaume kama yeye. Very true, take your kids please. True, huyo Tash anakula ako kasichana. Kanyari apewe watoto wake, hata chokorana mwenda wazimu ulea watoto. Hapa I support fully, Chiwawa apeane watoto wa wenyewe. I support Kanyari, he is right. Chukua watoto wako hapo nasimama na wewe. Kwanza alisema yeye haoni akienda university ako na pesa za kutosha. Social media ndio iko na watoto wako. Usinyamaze pasta, chukua watoto wako bwana. Huyo jamaa kulea watoto hao utakuwa ni changamoto. Huyo ngamia anakataa aje na watoto ambao sio wake. Lazima kuna jambo anafaidika nalo. So guys, what do you think? Acheni nimalizie hapo. We, ni mbaya.